Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheck kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako. Nimeandaa group moja ni VIP na lingine ni public. Kwa hiyo nimeweka link kwa description, unaweza ukajoin katika hilo public group, lakini VIP ni utalipia kidogo kwa ajili ya usimamizi. Na hii ni session 2 kama nilivyokwisha kusema hapo awali, baada ya session 1 kuisha session 2, lakini pia nitaandaa session 3, usikose kuweza kufuatilia. Leo tutaangazia hii introduction katika hii sehemu ya terminology. Ni vyema na ni muhimu zaidi kuweza kuzifahamu hizi terminology ambazo zinatumika katika trading ili uweze kupata wepesi wa kuweza kulielewa soko na kuweza kuongeza ujuzi zaidi. Ya kwanza ni currency pair. Currency pair ni vitu ambavyo vinakuwa double. Kwa hiyo katika hii currency pair inamaanisha kunakuwa na currency mbili, symbol ya currency mbili. Ya kwanza inaandikwa then inafuata nyingine. Ukiangalia hapa mfano kuna USD JPY, GBP USD, hizi zote ni currency pair, lakini hizi currency pair zimegawanyika, zipo za aina tatu. Kuna aina ya kwanza ni major currency pair, ya pili minor currency pair na ya tatu ni exotic currency pair. Katika hizi major currency pair nazo kuna nne ambazo ni list, lakini kuna zingine na zenyewe ni ndogo, lakini kama unatumia MT4 na MT5, major currency pair zimekuwa grouped, ni zipo kama hizi almost kama saba, lakini minor na zenyewe zipo grouped na pamoja na hizi exotic na yenyewe zipo grouped. Kwa hiyo mara nyingi hizi major currency pair zinaanza na USD, USD zote zinakuwa ni major currency pair. Kitu cha pili tuangalie ni base currency pamoja na quote currency. Katika currency pair, symbol ya kwanza kuiandika inaitwa ni base currency na ya pili inaitwa ni quote currency. Sasa katika hii forex trading, kumbuka tunadili na currency. Kwa hiyo hapa tutaziangalia au tutaziangazia ni currency, japokuwa kama una trade pia gold na gold ZWUSD, USD. Kwa hiyo hiyo ya kwanza kuandika inakuwa ni base currency base, alafu ya pili itakuwa ni quote. Kwa hiyo hapa tunanunua euro dhidi ya US dollar. Hii quote inatumika kununulia. Hapa mfano wa euro USD, hii inamaanisha ni USD ngapi zinahitajika ili kuweza kununua unit moja ya euro. Inamaanisha euro moja tutainunua kwa USD maybe 1.103. Kwa hiyo hii quote currency inaonyesha ni kiwango kipi ambacho kinahitajika ili kuweza kupata. Leverage, hii leverage naweza kusema ni kama nyenzo ambayo inatuwezesha kuweza kutrade kiwango kikubwa zaidi. Anasema leverage is the use of borrowed capital to increase your trade size. Hii leverage inatusaidia au inatupa uwezo wa kuweza kutrade kiwango kikubwa sana kulinganisha na kile kiwango ambacho tunacho, na hii leverage huwa inatolewa au inapangwa na broker. Bid ask pricing. Hii bid and ask price ni bei ambazo mnunuzi yupo tayari kuweza kununua na ask ni bei ambayo muuzaji yupo tayari kuweza kuuza. Hii bid ask tukitoa na hii bid tunapata kitu kinaitwa spread. Hii spread inakuwa ni gap. Mara nyingi hii spread huwa inakuwa set kwa lengo la kuweza kujitengenezea commission wale ma brokers pamoja na banks. Sasa terminology nyingine ni spread. Hii spread inakuwa ni utofauti kati ya ask pamoja na bid. Kumbuka katika trading huwa kunakuwa kuna vitu viwili vinaenda simultaneous ambayo ni buy pamoja na sell. Option zote zinaenda simultaneous. Kwa hiyo hii bid ni option katika buy na ask ni option katika sell. Kwa hiyo tukitoa kati ya bid na ask tunapata ile difference ambayo ndio ambayo tunaita ni spread. Ukiangalia katika chati utaona kunakuwa kuna gap. Kwa hiyo ile gap kati ya zile event mbili ya kubuy pamoja na kusell tunaita ni spread. Pia tuangalie exchange rate. Exchange rate hiki ni kiwango cha ubadilishaji wa fedha za kigeni. Kwa mfano hapa nimetumia picha ya BOT. Ukienda katika benki utakuta pale nje umeandika Bureau de Change au umeandika foreign exchange. Kwa hiyo hizi rate ni
Exchange rate ni kiwango au viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni, na kila fedha huwa inakuwa na kiwango chake ukilinganisha na currency ya nchi husika. Kwa hiyo huwa inabadilika badilika kulingana na muda jinsi unavyoenda na factor mbalimbali.
Kiwango cha ubadilishaji wa fedha. Pia tuangalie margin. Kwa lugha rahisi, hii margin ni kama mtaji ambao unahitajika ili uweze kutrade forex. Kwa ili uweze kuingia sokoni lazima uwe na mtaji. Kwa ule mtaji kwa lugha rahisi tunaita margin. Hii margin kwa mfano ukiangalia hapa inaweza ikawa ni $20, $100 au $2000. Lakini kwa hii margin itakuwezesha kuweza kutrade position mbalimbali kutokana na leverage ambayo utakayo iset. Kwa hiyo hii margin trading ni kile kiwango ambacho unakideposit, ukichukua na leverage unapata trading. Kitu kingine tuangalie ni pip. Pip kwa kifupi tunaweza, kwa kirefu tunaweza tukaita ni point in percentage. Sasa hii pip inakuwa ni ongezeko la bei katika currency ambayo unaitrade. Kwa mfano bei ilikuwa labda ni 1.4001, kwa hiyo ikiongezeka 1.402, kwa hiyo kunakuwa kuna pips ambazo zimeongezeka. Hii pips ni unit, ni kakipimo ambapo inakuwa expressed katika desimali 4, lakini kwa pair ya USD JPY inakuwa expressed katika 2 decimal. Tuangalie mfano hapa wa pips. Kwa mfano hii ni 1.14682. Hapa hii mbili itasoma ni 0.2 pips. Hii 8 itasoma ni 80 pips. Tuangalie kitu kingine ni lot. Hii lot au almaarufu kama lot size. Before uja place trade lazima uweze kuiseti hiyo lot size yako. Lot nasema is a unit measuring a transaction amount. Hii lot ni standard unit kama ilivyokuwa kilogram, gram, mita. Kwa hiyo hii lot ni standard unit, huwa inaanza na nano lot, micro lot, mini lot na standard lot. Lakini katika akaunti nyingi ambazo zinakuwa offered by broker tunatumia hii micro lot. Micro lot ni 0.01. Kama una trade kwa $10, kwa hiyo unaweza kutumia hii micro lot ambayo ni 0.01 micro lot. Na hii lot size inatuwezesha kuweza kumaximize profit, lakini pia in case ya loss, kama lot size ikiwa ni kubwa, unaweza ukapata loss ambayo ni kubwa. Tukiangalia hapa hii lot size, kama utatumia lot size ya hii micro lot ya 0.01, inamaanisha kwa kila pips moja ambayo utakayokuwa unaipata utakuwa unatengeneza profit ya 0.1. Maanisha ukipata hapa pips 10 katika hii trading ya micro lot, kwa hiyo I mean utakuwa umetengeneza ni kama $1. Kitu kingine tuangalie ni bullish au bearish. Bullish ni soko likiwa linapanda. Kwa hiyo soko likiwa linapanda tunaita ni bullish, na katika bullish order ambazo tunatakiwa kuplace ni buying order kwa sababu ile pair inakuwa strong. Pia bearish ni soko likiwa linashuka. Kwa hiyo soko kama likiwa linashuka hapa tunasema ni bearish market, na order ambazo tutakuwa tunaziplace tutakuwa na place order za kusell. Opportunity katika bearish market ni kuplace order za kusell. Hizo ndizo Sheria za kuweza kutrade forex, lazima uweze kuzifuata hizi sheria. Kitu kingine tuangalie ni support and resistance. Hii resistance ni ukinzani, inamaanisha soko linapanda, linaenda, linagota line, then lina bounce chini, linakutana na support, then linaendelea. Unaweza ukatrade kwa kutumia hii support and resistance, lakini pia resistance muda mwingine inaweza ikawa support. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvijua, lakini line ili iwe support au resistance lazima itouch peak mbili. Kitu kingine ni quote. Quote tunasema is the latest price agreed upon which is asset can be traded for. Hii quote hii tunaita ni latest price, ni bei, tunaweza tukasema ni bei ambayo elekezi, bei ambayo imekuwa pendwa. Kitu kingine tuangalie ni position. In forex trading, a position refers to the amount of particular currency that a trader hold. Hii position unaweza kusema ni zile order ambazo umezifungua na umezishikilia ndani ya muda fulani. Kwa mfano una trade kwa mtaji wa dola 100, umefungua position labda 5. Kwa zile position zile zile order tunaziita ni position. Kwa mfano ukiangalia katika hii MetaTrader 5, ukiangalia hapo kuna order hizi ambazo zinaonekana hapo, hizi ni position. Hizi zinaonyesha kuwa ni position, ni order zangu ambazo zinaendelea katika trading. Pia tuangalie open or close position. Hii open position ni running trade, yani kama umefungua order bado zinaendelea kuwa sokoni. Pia kitu
Candlestick chart.
Chart ambayo ni maarufu sana katika kuweza kufanya trading kwa sababu inatupa picha halisi, na hii candlestick moja inakuwa inabeba taarifa kamili dhidi ya soko. Pia kitu kingine, carry trade. Katika makala utakazokuwa unapitia unaweza kukutana na hii imeandikwa kitu kinaitwa carry trade. Hii carry trade hapa tuna ibeba trade, inamaanisha tukifungua trade leo tunaweza tukakaa hata wiki na pasipo kuweza kuiclose ile trade yetu. Hiyo tunaita carry trade. Kitu kingine ni open order, kama neno lenyewe linavyojieleza, open order. An open order, haya ni maelekezo ambayo yani hii ni order ambayo tuna iplace, lakini hii order haiwezi ikawa filled ndani ya market price. Kwa hiyo hii open order ni order ambayo ni kama pending order. Kwa hiyo open order tunaweza tukasema ni kama pending order, ni order ambayo tunaiplace lakini haiwezi ikaingia sokoni ndani ya huo muda. Kwa hiyo mpaka ifike level fulani. Kitu kingine ni stop entry order. Hii ni aina ya order ambayo
Hii ni order ambayo trader anaweka kwa juu ikiwa hata bei bado haijafikia huo upande. Kwa hiyo trader ataweka hii order kwa upande wa juu. Hii order inaweza ikawa ni order ya kusell au kubuy. Kwa hiyo trader ataweka kwa juu akiwa ana expect ikifika ile level bado itaendelea kuweza kuongezeka au kushuka na kuweza kutengeneza profit. Pia terminology nyingine ni take profit order. Take profit order hapo unaweza kusema ni malengo yamefikika. Yaani kama ulikuwa umeweka target upate $2, kwa hiyo ikifika ile utakuwa. Na hii stop loss order unaweza kusema hapa umepoteza target. Ina maana ile expectation yako imeenda long. Kwa hiyo utakuwa umegusa ule mstari. Na market order, hii market order ni unanunua au unauza kulingana na bei iliyopo sokoni ndani ya muda huo. Limit order, hapa tutanunua au tutauza ndani ya bei fulani. Inamaanisha ili tuweze kuuza au kununua lazima tufike bei fulani. Execution, hii execution
Ni kitendo cha kuweza kuplace order na ile order kuweza kuwa filled. Inamaanisha ukiplace button utakuwa place order and then broker anakuwa anaifill, kwa hiyo inaitwa execution. Pia na hii appreciation hii tunasema refer to the increase in the value of an asset over time. Kwa hiyo kama ile asset inaongezeka thamani ita appreciation. Depreciation ni kinyume cha appreciation, ina maana decrease in value of asset over time. Inamaanisha kama ile thamani ya asset ikiwa inapungua ndani ya muda fulani, hiyo tunaita ni depreciation. Pia risk management. Risk management hii huhusisha strategy pamoja na kuweka stop loss. Inamaanisha lazima tuwe na mpango kazi ili tuweze kupunguza riski tunapokuwa sokoni. Pia kuna hii portfolio. Portfolio inasema assessment of financial security ili by trader in the trading account. Hii ni mkusanyiko wa zile asset ambazo trader anazitrade pale anapokuwa anafanya trading. Pia kuna hii liquidation. Liquidation inasema refer to the process of selling off all asset. Hiki ni kitendo cha kuweza kuziuza asset zote, ziwe asset za kampuni au individual, kwa lengo la kuweza kulipa madeni. Pia kuna hii volatility. Hii volatility ni spidi ambayo ile asset yako inatembea katika soko au ni spidi ambayo soko lako linatembea. Kwa hiyo muda mwingine unakuta soko linaenda kwa spidi sana au muda mwingine linaenda kwa spidi ndogo sana. Hii kitu inaitwa ni volatility. Je, soko lina high volatility au lina low volatility? Na terminology nyingine ni slip. Hii slippage huonyesha utofauti kati ya bei ambayo tumeplace order na ile bei ambayo iliyopo sokoni ndani ya muda ule kutokana na volatility katika soko. Ukiangalia katika hii picha, order tuliplace hapa chini, lakini order entry ni hapo juu. Kwa hiyo hii gap tunaita ni slippage. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Kama una swali unaweza ukauliza au ukachia comment hapo, nami nitaona zeni nita replay.